Kuna watu wana ujinga huo, eti kile kitendo cha kumhudumia mwanamke yeye anafikiria kile ndio kinaweza kupelekea hicho anachokitaka mpaka mwanamke akanyooka. Sawa sawa, eh? Kwamba nataka simu kamnunulia, nataka gauni kamnunulia, sijui sare kamnunulia, saa yangu imechaka kamnunulia, nataka kwenda holiday wapi sijui kampeleka, na leo na workshop wapi, hivyo vitu namna hiyo. Shekhe, hiyo ni wajibu wako fanya, lakini fa in istamta'ta biha istamta'ta biha wa fiha awaj. Si imeeleweka vizuri? Yani ndio Mungu kapanga hilo jambo. Leo sio hapa, wewe nenda tu, lakini wewe jana mimi tuko na wewe usirudie huko, utakonda kifurufuru, umesikia? Yani ukifanya fanya katika wajibu wako, usikiweke katika kwamba mimi hiki nafanya ili Mungu akuliumba hilo kwao. Sawa, lakini kinyume wewe sasa, chochote utakachofanyiwa na mkeo kiandike na wewe, iko siku utasutwa. We miwani yako silivunjika, mimi nikakununulia wewe, ingekuwa ulikuwa kipofu wewe. Sasa isikuume. Leo msemo anacheka sana, anamkuta huko, umeelewa eh? Hata vile unavyofuliwa fuliwa vile, na ndio maana siku ukimkasisha kitu cha kwanza kufuli. Sawa, na wewe usianze tena ugomvi, piga kanzu yako yenye nongo, nenda kafalisha. Sawa. Siku moja Mzalahadi tumekaa darasani kama hivi, kulikuwa na mmoja katika wanafunzi wake anaitwa Suedi, kaja kanzu nakwambia kola iko nyuma, sijui sijulikane. Mzee akamwambia vipi kimewaka huko? Ah, umejuaje? Sawa. Kwa hiyo wewe toka hivyo hivyo tu. Usianze mimi bwana, si bwana, nyumba itakushinda bwege wewe. Sawa eh? Naona hapo nimepanda grade kidogo. Nimetoka katika ujinga nimetoka katika